Point ni zaidi ya habari.
Katika kufanya kazi kwetu tumebaini changamoto mbalimbali katika uendeshaji wa makampuni. Pamekuwepo na migogoro wakati wa kufanya mabadiliko. Makampuni yamekuwa yakileta mabadiliko kwa msajili, lakini huko nyuma panakuja malalamiko. Makampuni yamekuwa yakifanya mambo mbalimbali ambayo yanakinzana na sheria ya makampuni, yanakinzana na katiba za kampuni, ile memorandum and articles of association. Kwa hiyo tulivyoona hivyo, basi msajili akaona ni bora tuwe na wiki ya suluhisha na BRELA. Kampuni zinao wamiliki ambao ndo tunaita wanahisa. Sasa hao wanahisa walio wengi wamekuwa wakiondolewa kwa kuna kitu kinaitwa forfeiture, hisa zao zinataifishwa. Lakini baadaye mtu anakuja analalamika, kwa nini hisa zangu zimeondolewa, au sikusaini hii barua, sikusaini dokumenti fulani, sikushirikishwa kwenye vikao. Kwa hiyo analalamika kwamba nimeondolewa ndivyo sivyo. Sasa hii ni fursa. Hii ni fursa kwa mtu yeyote ambaye anaamini kwamba kwenye kampuni yake kulikuwa kuna mgogoro au aliondolewa ndivyo sivyo, au kuna mtu mwingine aliingizwa nje ya utaratibu wa kampuni, basi aje hapa, tutakaa nao, tutawaita na wale wahusika. Kwa hiyo wote watakuja, tutakuwa na kikao cha pamoja kwa lengo la kupata uelewa na kuwa na suluhu ambayo ni ya pande zote mbili.